Sisi tunafurahi tukiwa hivyo.
Sisi ni wafanyabiashara ambao tumekutana wawili, tunafanya kazi na pia ni baba na mama wa Jaden.
Baba na mama Jaden. Nimeona Juma Lokole kaposti pale na anasema yani huko aliko Johari huko. Watu wachokozi sana.
Ah, jamani mimi siwezi kuongelea hivyo vitu. Mbona nishaacha navyo siku nyingi mambo ya kuongelea mtu, kuongelea vitu. Mimi nataka tuongelee Jeraha na kazi zangu. Yes.
Okay. So far Jeraha iko nafasi ya ngapi sasa hivi baada ya production, yani nini episode ya ngapi?
Ipo Jeraha mpaka sasa hivi tumeshashuti msimu mmoja wa kwanza. Sasa hivi tuko location, tunashuti msimu wa pili. Kwa hiyo leo nadhani ndo tumeachia episode yetu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo bado safari ni ndefu na bado tunaendelea kuwapikia vitu vizuri zaidi. I hope hawatoboeka.
Nani alikuwa mgumu sana kumpata ndani ya Jeraha? Alikusumbua, sio tu labda kwenye kipesa, lakini tu upo usumbufu unajitokezaga.
Kuongea kwanza na Bajade nikamwambia kwamba tukianza na Ray, yes, tukianza na Ray ilikuwa kidogo kazi kwa sababu nilimapproach nikamwambia naomba tukutane ofisini tuongelee, it's all about kazi, unajua.
Wewe ulimwomba.
Unajua Ray kuna muda unaweza kuongea kitu afu wewe uko serious mwenzako. Kwa hiyo ilichukua kidogo kimda, lakini namshukuru aliweza kunisikiliza na tukakaa tukafikia mwafaka tukafanya kazi. Na namshukuru sana kwa sababu amefanya kazi kwa roho moja kabisa na amenipa kile kitu ambacho mimi nilikuwa nataka, naweza nikasema kwa sababu tulianza kuongea kwenye udirector, tuje tuongee kwenye kuact. Amenisupport sana, kwa hiyo yeah, namshukuru kwa hilo.
Okay. So nyinyi mkutanagi mpaka mkutane tukutane ofisini na nini?
Unajua ikija swala la kazi hamwezi kuongelea kwa sababu ikaja anamuona mtoto yupo na mtoto au hivyo mtu unaongea no. Kwa sababu ilikuwa ni kazi, it's all about kazi unajua. Yes, na pia kazi inahitaji userious. Mkifanya kazi kwamba jamani hii ni kazi, hebu tufanye kazi tuweke vitu vingine kwanza. Yes.
Okay, hapo hapo watu mimi binafsi nikiangalia ninyi wewe na Ray waga naonaga mnatuigizia mko pamoja kimahusiano. Unadhani kwa nini iko hivyo?
Sijui kwa sababu watu kuna muda tu sasa tumeachana, kuna muda tu tumerudiana, kuna muda yani kuna watu hapo maisha yetu wanajua wao kuliko hata sisi tunavyojijua. Kwa hiyo mimi huwa vyote napokea. Wakiniambia sasa hivi umeachwa na Ray, naitika. Sasa hivi mko wote, naitika kwa sababu sidhani kama ni kitu ambacho ni cha muhimu sana.